Ifahamu historia ya gwiji wa soka duniani, anaitwa Diego Armando Maradona. Ifahamu kiundani, mmoja wa wachezaji walioweza kubarikiwa. Argentina ilijivunia kipaji cha kipekee, madoido ya ajabu. Alikuwa na maajabu sana akiwa uwanjani. Maono yake na kasi yake ya ajabu ndivyo vilivyoweza kuvutia sana mashabiki wengi duniani. Lakini pia alisababisha hasira na goli lake alilolipa jina la Hand of God, goli ambalo lilizua utata mkubwa sana, pamoja na kuweza kupelekea akaweza kutumbukia katika utumiaji wa madawa za kulevya na mapungufu mengine mengi yaliyoweza kujitokeza baada ya kustafu soka duniani. Alizaliwa miaka 60 iliyoweza kupita huko Buenos Aires, eneo la kitongoji kinachofahamika kama Duni. Diego Armando Maradona aliepuka umaskini wakati akiwa kijana umri mdogo sana, na hiyo yote kwa kuwa nyota yake ya mpira wa soka ulimwenguni iliweza kuvuma sana, ambapo kuna watu wengi sana walimchukulia kuwa yeye ndiye bora zaidi ulimwenguni ukilinganisha na mchezaji wenzake Pele wa huko Brazil. Mchezaji huyo wa Argentina alifunga magoli 259 katika mechi 491 alizoweza kushiriki. Alimshinda mpinzani wake wa Marekani Kusini katika kura ya maoni ya kuamua mchezaji wa karne ya 20 kabla ya FIFA kubadilisha sheria za upigaji kura, na wote wawili waliweza kutunukiwa hadhi hiyo. Maradona aliweza kuonesha uwezo wa hali ya juu sana kipindi toka akiwa mtoto mdogo sana, na akaweza kuwa ni chanzo cha timu ya vijana iliyokuwa inafahamika kama Los Cebollitas kuweza kuwa kidedea kwa kupata magoli 136 bila kufungwa na timu yoyote ile. Na kujitokeza kwake kama mchezaji wa kimataifa ilikuwa ni kipindi akiwa na umri wa miaka 16 pekee na siku 120. Alikuwa ni mfupi na imara sana. Alikuwa na futi 5 na inchi 5 pekee. Uchezaji wake haukuwa wa kawaida kabisa, lakini ujuzi wake ulikuwa ni baraa, ulikuwa ni hatari sana. Wepesi wake na maono yake ndivyo viliweza kumfanya aweze kuwa maarufu sana duniani. Watu wengi walimpenda sana jinsi alivyoweza kudhibiti mpira, jinsi alivyopiga chenga, jinsi alivyoweza kupitisha mpira kwa kasi sana, na wengine wengi wakashindwa kuelewa huyu jamaa amepitisha ni mpira ama risasi. Wengi walimpenda sana Maradona, wengi walitamani sana kuwa kama Diego Armando Maradona. Hatimaye ikafika wakati akaanza kupungua kasi yake, na wakati mwingine hata kuwa na matatizo ya uzito wa kupita kiasi. Huenda alikuwa na kasi ya ajabu mno akiwa uwanjani, karibu mahasimu wake wote, lakini alikuwa na wakati mgumu wa kukwepa changamoto ya uzito wa hali ya juu aliyokuwa nayo. Diego Maradona ni mmoja kati ya wachezaji waliopata umaarufu mkubwa sana duniani. Kilichompa umaarufu zaidi ni lile goli lake maarufu linalofahamika kama Hand of God. Wengi wanaliita goli la mkono. Maradona alimfunga kipa wa England kwa kumfunga na mkono. Goli hilo lilikubalika mwaka 1986. Maradona alifunga magoli 34 kwa kushiriki mechi 91 kama mchezaji wa Argentina, na yeye ndiyo chanzo cha nchi yake kuibuka na ushindi katika kombe la dunia la mwaka 1986 nchini Mexico na kupata fursa ya kuweza kuingia fainali katika miaka minne iliyoweza kufuata, ambapo katika robo fainali ya mchezo wa awali kuliweza kujitokeza utata mkubwa sana ambao kama angejua kumbe baadaye ungeweza kumkumba maisha yake. Mechi dhidi ya England ilikuwa na mkwaruzano mkubwa sana, mkwaruzano ulioweza kupitiliza kidogo, huku vita ya Falkland kati ya nchi hizo mbili vikiwa ndio vimeweza kutokea miaka minne tu nyuma. Dakika 51 zikiwa zimekatika na hakuna timu iliyoweza kuona lango la mwingine. Maradona aliweza kuruka na mlinda lango wa timu ya upinzani aliyekuwa anafahamika kama Peter Shilton na kufunga kwa kupiga mpira hadi kwenye neti. Baadaye alisema goli hilo lilitokana na Maradona kupiga mpira kwa kichwa kidogo na mkono wa Mwenyezi Mungu, ambapo dakika 4 baadaye aliweza kufunga kile ambacho kimekuwa kikitambulika leo hii Kama ni goli bora la karne, baada ya kuchukua mpira mwenyewe na kuanza mbio kwa kasi za ajabu ambako kuliacha wachezaji kadhaa wakimfuata nyuma kabla ya kumzunguka Shilton na akaweza kulifunga bao hilo. Ndipo bao hilo likaweza kuitwa bao la karne. Maradona alikuwa ni mchezaji nyota katika klabu ya Napoli ambapo alifunga magoli 81 katika mechi 188. Lazima tu ungesema alikuwa ni mchezaji mzuri sana. Hakuna shaka yeyote ambaye anamfahamu Maradona ni lazima atamsifia. Kulikuwa na mchezaji nyota wa mpira wa soka ambaye alikuwa ni mchambuzi wa BBC Swahili. Alisema Maradona ni mchezaji bora kuwahi kutokea duniani miaka yote. England ilikuwa nyuma kwa bao moja kipindi hicho, lakini Argentina ikafaulu na Maradona akasema ilikuwa zaidi ya kushinda mechi, ilikuwa ni suala la kuwatoa nje Uingereza na kuweza kuwagaragaza. Shujaa wa Napoli, lakini akatumbukia katika matumizi ya dawa za kulevya. Maradona alivunja rekodi ya uhamisho mara mbili, akiondoka timu ya vijana ya Boca Juniors, mji wake wa nyumbani, na kuweza kujiunga na timu ya Barcelona huko Uhispania kwa pesa za pauni milioni 3 mwaka 1982 na kujiunga na klabu ya Italia ya Napoli miaka miwili baadaye kwa pauni milioni 5. Waliomlaki walikuwa ni zaidi ya mashabiki 80,000 walimsubiri uwanja wa Stadio San Paulo alipoweza kuwasili kwa helikopta. Shujaa mpya Diego Maradona, nyota wa soka ulimwenguni. Alicheza klabu bora katika taaluma yake huko nchini Italia. Ilikuwa kipindi ambacho aliweza kushangiliwa na wafuasi wake katika huo mwaka. Akaweza kuwa ni kichocheo cha kupata mataji ya kwanza ya ligi mwaka 1987 na mwaka 1990 na pia katika kombe la UEFA mwaka 1989. Sherehe za kufurahia ushindi wa kwanza ilidumu kwa siku 5, huku mamia na maelfu ya watu wakiweza kujitokeza. Lakini Maradona alionekana kuchoshwa na sherehe hizo. Akaweza kusema, huu ni mji mzuri, lakini napata shida, hata siwezi kupumua kwa amani. Nataka kuwa huru na kutembea, mimi ni kijana kama vijana wengine. Aliweza kuyasema hayo Maradona baada ya kila mtu kumshangilia. Kila mtu atapomuona anafurahia kumuona, anatamani muda wote amlaki. Hata hivyo hakuweza kujitenga na sakata la uhalifu lililoweza kumkumba. Akatumbukia katika utumiaji wa dawa za kulevya na kufunguliwa kesi mahakamani. Na ilikuwa ni baada ya kushinda bao 1-0 na Ujerumani. Ndiyo ulikuwa mwaka wake wa mwisho. Alipatikana na kashfa ya utumiaji wa dawa zilizoweza kupigwa marufuku. Mwaka uliofuata akapigwa marufuku kucheza soka kwa miezi 15. Hata hivyo aliweza kurejea tena kwenye ulimwengu wa soka katika kombe la dunia mwaka 1994 huko nchini Marekani. Lakini pia alifanya watazamaji kuwa na wasiwasi mkubwa sana jinsi alivyoweza kusherehekea goli akiwa kama kichaa mbele ya kamera na kutolewa nje katika mechi baada ya kubainika kuwa ametumia dawa iliyopigwa marufuku iliyokwenda fahamika kama ephedrine. Watu wengi walihuzunika sana, watu wengi waliumia sana. Kwa nini Maradona? Hatimaye Maradona baadaye akaweza kusafu maisha yake ya soka baada ya kupatikana tena ametumia dawa zilizopigwa marufuku. Miaka mitatu baadaye alistaafu kucheza soka duniani akiwa na umri wa miaka 37, lakini akaendelea kuandamwa na matatizo kila kukicha. Maradona akahukumiwa kifungo cha miaka 2 na miezi 10 kilichoweza kucheleweshwa kwa sababu ya kufyatuliwa risasi mwanahabari hewani. Tabia yake ya kutumia madawa ya kulevya na pombe ilimsababishia matatizo mengi sana ya kiafya. Aliongezeka uzito kiasi kikubwa sana, na kuna wakati fulani alikuwa na kilo 128, na mwaka 2004 akaweza kupata mshtuko wa moyo ulioweza kusababisha aweze kupelekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Pia aliweza kufanyiwa upasuaji wa kupunguza tumbo lake kuweza kumsaidia kukabiliana na tatizo la uzito wa kuweza kupindukia, na hatimaye akaenda kutafuta hifadhi huko Cuba wakati anakabiliana na janga la utumiaji wa madawa ya kulevya. Hatimaye Mwaka 2020 taarifa zake zikaweza kusambaa ulimwenguni. Watu wengi waliompenda waliumia baada ya kuweza kutangazwa rasmi kwamba Diego Armando Maradona hatupo naye, ameweza kufariki. Rest in peace, mfalme wa mpira duniani Diego Maradona. Bye bye, tulikupenda sana lakini Mwenyezi Mungu amekupenda zaidi. Rest in peace. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. We love you, tunaamini katika uwepo wako. Tunakutakia siku njema. Bye bye.